Nataka kuwaomba wanahabari wa Tanzania, sisi tuwe askari wa mbele kuhakikisha tunasimamia matumizi bora ya rasilimali za nchi yetu. Tuwe macho, na Rais amesema, na namshukuru Rais, ameongeza uhuru kwenye tasnia ya habari nadhani kuliko wakati wowote katika historia. Sikumbuki toka nimekuja hatujakamata mtu, hatujafinya mtu. Ukikosea tutakuita, tutakushauri, na washauri shauri wengi. Sana sana naweza kuwa mkali kidogo, lakini tumewapa uhuru wa kutosha. Huo uhuru lengo lake mtusaidie kuwa macho ya kuhakikisha rasilimali za nchi yetu zinawafaidisha walio wengi, na hili linaweza kufanywa na wanahabari. Tusaidieni, lakini tendeni haki kwenye stori zenu, msionee mtu. Spika ametuambia hapa to balance. Rais juzi amefungulia mikutano ya hadhara. Ni matumaini yangu wanahabari wa Tanzania watabalance story zitakazotokana na mikutano, kwa sababu tukibeba hivi hivi tunaweza tukawapeleka watu kusiko. Na sio tu kubalance, lakini wakati mwingine hivi una sababu gani ya kupublish matusi? Kama mtu ameenda mahali ametukana tu, huyo mwache atukane hapo, wewe ondoka zako. Ukipata neno zuri, chagua hilo neno ambalo lina maana, publish, kwa sababu we have to be responsible. Usirekodi kila kitu, sio kila kitu ni story, si ndio? Kwa sababu tunampelekea mtu mwingine kwenda kutumia kile tunachokiandika. Kwa hiyo ni wito wangu kwa wanahabari wa Tanzania, uhuru uliotolewa wa mikutano ya hadhara utumike vizuri, turekodi yale ambayo yatafaidisha nchi yetu. Kama ni kukosoa, tukosoe kwa ukweli, na kama ni ukosoaji, twendeni tukabalance hizo story. Tukienda hivyo tutalijenga taifa letu. Tunao wajibu wa kuhakikisha taifa hili linabaki kuwa kitu kimoja. Likiparanganyika, wanahabari hampo juu ya kuparanganyika huko, na sisi tutaathirika. Kwa hiyo nimekuja kuwaomba haya jioni ya leo. Ni matumaini yangu kwamba tutatimiza wajibu wetu na kuhakikisha tunafanya vizuri. Sisi serikalini, Rais ametuagiza tufanye mapitio ya sera za habari. Tunaipitia sera. Ni ndoto zetu kwamba mbele ya safari tuunganishe utangazaji, electronic media na print media. Tuwe na sera moja, tuwe na sheria moja. Na ndio maana yeye ameanza kwa kuitengeneza wizara moja. Zamani mnakumbuka electronic media, utangazaji walikuwa wanasimamiwa na TCRA iliyokuwa Wizara ya Ujenzi, lakini Rais ametuleta pamoja. Ni waahidi wanahabari, tutakamilisha mapitio ya sera, tutatunga sheria nzuri, tutafanya mapitio ya sheria ya vyombo vya habari ambayo tunategemea kuipeleka bunge lijalo, lakini pia tutapitia sera ili tuone legal framework ya tasnia ya habari ikiwa imesimama mahali salama. Jioni ya leo ni washukuru na kuwapongeza wale watakaotangazwa washindi. Ninaamini ushindi wao uwe chachu ya wao kufanya vizuri zaidi, lakini na wale ambao hawakubahatika kuwa washindi watumie fursa hiyo kujifunza na kuona wenzao wamefikaje walikofika. Nilikuwa naangalia nembo ya Tulia Trust Journalism Award, nikaona imewekwa nembo ya maiki, na bila shaka ndio maana imesababisha print media wasifanye vizuri sana. Sina hakika, lakini nembo nzuri kwa sababu inawakilisha tasnia yetu. Lakini wale wa print media tutumie hii kama changamoto kwetu. Tuandike, tuboreshe, tuandike habari za uchunguzi, tuone mambo yanakwenda katika tasnia yetu. Nadhani nimesema vya kutosha jioni ya leo. Nataka nirudie kuwapongeza waandaaji na kupongeza Mheshimiwa Spika, unatufanyia kazi nzuri bungeni, lakini kumbe hata jimboni unafanya kazi nzuri. Nimemuona jinsi anavyojichanganya na watu. Nilikuwa naye pale, ngoja nitoboe siri, niseme nisiseme?
Akawa ananiambia, lakini unajua waziri, hapo chini hapo kuna wapiga kura wangu. Sasa hivi kwani nikipita nikaenda kusalimia hivi? Nikasema mama, unapenda kujichanganya sana na watu, na ndio sifa nzuri ya mbunge. Mbunge usipojichanganya na watu, basi unakuwa umepotea. Tunakutakia kila laheri Mheshimiwa Spika, watu wako wa Mbeya wanakupenda, wanahabari tunakupenda, umetuongozea njia, na bila shaka watashiriki katika kuandika kazi nzuri unazozifanya. Tunakuunga mkono, tunakutakia kila laheri, na watakia jioni njema.